Karibu Tuzo Online.
Wanaowasili kutoka uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni Mamelodi Sundowns, Masandawana. Yote hayo ni majina ambayo unaweza ukawaita wapinzani wa klabu ya Yanga. Nao pia unaweza ukawaita Young Africans, unaweza ukaita wananchi. Ni kuelekea kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali, mchezo ambao utachezwa tarehe 30 kwa maana ya siku ya Jumamosi katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 3 kamili za usiku. Mapema hii leo waliwasili wachezaji wa Mamelodi Sundowns ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu za taifa, lakini kwa hivi sasa wachezaji wengine wote pamoja na benchi la ufundi ndio ambao wanaenda kuwasili hapa kwenye uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ukitazama kwa mbali ndani utaona kundi lile la wachezaji ambao wamekwisha fika hapa tayari kwa ajili ya mchezo huo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Mamelodi Sundowns ama Masandawana wanasimamiwa na kocha mkuu Rulani Mokwena ambaye yeye amesema kwamba ni mfuasi wa mpira wa burudani, sio mpira wa kupaki basi. Kwa hiyo wananchi watarajie kuona Mamelodi Sundowns wakifunguka kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Unatazama namna hiyo wakiwa wameanza kuwasili hapa sehemu ya viongozi na benchi la ufundi wakiwa tayari kwa ajili ya kuelekea hotelini. Huko ndiko ambako mipango kwa ajili ya siku ya mchezo kwa maana ya siku ya Jumamosi itafanyika kwa ujumla.
Sundowns ukiongozwa na viongozi mbalimbali ambao wanawasili hapa kwenye uwanja wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 3, na nao ni la ufundi pia hawa hapa wakiwasili Tanzania.
Na sasa ndio wanaanza kutoka ndani, kwa maana kwa ujumla wao walianza wachache, lakini kwa hivi sasa msafara ule ukiwa unatoka kwa ukubwa zaidi.
Karibu Tanzania, wakiwa na mkuu wa msafara akiwa na waelekeza.
Unaona mwamba anatoka na mikwara kabisa, hataki utani, lakini pia wana mizigo yao sio mingi kama vile ambavyo wanakuja Al Ahly. Mamelodi wao wana vimizigo vichache tu. Pengine tusubiri, tunaweza tukaona mapipa ama itakuwaje.
Wameanza kutoka baada ya watu kadhaa kuanza kuingiza rasmi hawa hapo
Kikosi cha Mamelodi Sundowns wakiwa wanaendelea kutoka ndani ya uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
kuondoka moja kwa moja kwenye uwanja unaona hapo nyuma, hiyo ni benchi la ufundi ukiwaona wakiwa na sare zao za njano, na wananchi yao ni njano yao ambayo inaongoza kwa maana nyota mbalimbali wa Mamelodi Sundowns wakiwa uwanja wa Julius Kambarage Dar es Salaam
Baadhi ya wachezaji nimekujuza kwamba wao waliwasili toka mapema kwa maana ya asubuhi waliokuwa timu za taifa, lakini wale ambao walikuwa wamebaki na timu kwa hivi sasa ndio wanawasili. Unaona kuna ulinzi mzito kweli kweli mbele yao hapo, mwamba yupo hapo,
mwaka huu kwa Kabuye. Naam, yule kule naye akiwa na ulinzi
hataki kuona wanapata bugza yoyote ile.
Rulani
Ulinzi upo kamili gado kwa Mamelodi Sundowns. Rulani Mokwena, kocha wa Mamelodi mwenyewe ndo huyu hapo, mwamba kabisa. Lakini wachezaji sasa wakiwa wanatoka ndani. Toby Mvala, mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa wanajifunga, wanamkosi kwa maana ya kujifunga mara nyingi ni Toby Mvala. Marcel Allende, mmoja wa wachezaji yali ambao wanapatikana. Namuona mwamba huyu hapa Maseko akiwa sehemu ya kikosi. Mamelodi Sundowns wapo kamili gado na huwa wana staili ya kuimba. Leo wametoka pengine kinyonge ama tofauti, lakini mara nyingi wanapotoka basi utakuta wakiwa wanatoka na nyimbo zao zile, hasa wanapoingia uwanjani, muda wa mechi unapokuwa umefika, utaona wakiwa wanatoka kwa kuimba. Na unaona mizigo yao hiyo mingi, hajaonekana mapipa, lakini wana mizigo ya kutosha tu kuonesha kwamba Baadhi ya vifaa vyao hawataki kushare kama ambavyo unatazama sehemu ya viongozi wakiwa wamebeba hiyo mizigo.
Hapa Dar es Salaam kuna mchezo wa Dar es Salaam
Tulia hapo kama mzuri kocha. Zungumzie kesho.
Ambaye
Come in the bus, guys.
Kusema lolote kwa muda huu.
Come in the bus, guys. Get in the bus.
Kwa muda huu.
See now, come, can you move?
Come to win, my brother.
But then I'm like, this my country. This my country.
Polisi wameshafika eneo hili hapa
We need the players to
eneo hili hapa ikiwa ni.